Naam, hujambo na karibu, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa jinsi uchumi unaendelea kupanda nchini ndipo waja wamekuwa wajanja kupita kiasi. Kumeshuhudia kisa ambapo mawakili wamegeuka kuwa tapeli kwa kunyakua maelfu ya fedha kutoka kwa wateja wao na kisha kuhepa kabla ya kukamilisha kesi zile na kuwaacha maskini hohe hai. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mzee Elijah Wekesa kutoka kijiji cha Kochwa, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ni miongoni mwa waathiriwa wa kupoteza pesa, akiamini kuwa atapata usaidizi, ila kesi yake imekuwa ikitupiliwa mbali baada ya wakili anayesimamia kupewa hongo na mshtakiwa wa kesi hiyo.
Wakati mzee anakufa ananiambia, hiyo shamba nimekupatia, kaa kwa hiyo shamba, lima, pata chakula, lisha wajukuu yangu. Nilianza na yale makaratasi ambayo mzee alinipa ya transfer form. Hiyo makaratasi kaenda kwa High Court, nikafile succession. Sasa mbili nilikuwa naendelea, nimepata grant, nasitukia ni kufanya nini, information of a grant, mimi napata iko.
Kulingana na Elijah Wekesa ambaye ni mwathiriwa, anasema amehangaishwa kwa muda mrefu na bwenyenye anayejulikana kama Muhavini Wawire Cleophas kwa shamba ambalo alipewa na babake.
Inga alikuwa wapi? Na mimi baba alinipa shamba mchana mbele ya watoto wake wakubwa wawili ambao walikuwa hai. Tumekaa tukisumbuana, akaja akatoroka, akamaliza miaka 8 nje bila kuonekana.
Aidha, mzee huyo anasema kuwa kijana huyo ambaye ni mtoto wake amekuwa akitumia maafisa wa usalama kumkamata kila mara na kuhatarisha maisha yake, kwani hali yake ya afya imedhorora.
Kila mara huyu mtoto ananisumbua na polisi, na nina hakika ile kesi nilipeleka apili hata nishinda, kwa sababu aliambiwa fanye nini, aliambiwa aandike defense, hakuandika mpaka sasa, imemaliza mwaka. Yeye anazidi kuendelea. Naomba kwa serikali inisaidie huyu kijana aangalie shamba ya baba yake, awachane na shamba ya baba yake.
Hata hivyo, wanao wamehoji kuwa baba yao ako hali mbaya kiafya, hali ambayo itasababisha akate roho mapema kwa sababu ya kuhusishwa na mambo yasiyo halali.
Lawyer anachukua kesi yake, tunalipa pesa kidogo. Lawyer anapoanza kesi, hiyo kesi inaisha hivyo, tunatafuta lawyer mwingine. Unapotafuta lawyer mwingine, hujui lawyer akiacha kesi, unashtukia tu lawyer ameacha kesi bila kukuambia. Inabidi utafute lawyer mwingine Kakamega. Mimi nafikiria lawyer wanatakikana wawe watu ambao tunawaamini. Tunapochukua lawyer, mtu anakuchukua na kuamini. Ukichukua kesi yake, fanya kesi mpaka mwisho. Unapochukua kesi, mtu umwambie ni kwa nini umeacha kesi.
Baba yangu Elijah Wekesa Muyumbu, ninamjua kama mzee wakati huu ako na pressure. Yangu ako na kifua kikuu, hata akilala unaweza kuja kama pumzi imeisha. Baba yangu wakati huu ako na shida ya macho, alienda safari akapasuliwa. Mzee kila wakati anamuweka katika ile hatari ya kumumaliza haraka kwa njia mbadala, sio tu kukuja kipeupe, anatumia njia mbadala, anataka amalize mzee kwa haraka. Mzee ni mnyonge, mzee hajiwezi kifedha, hata tunamlisha tu. Mzee hawezi lima, mzee hawezi fanya chochote. Sasa ako na pressure, mtu anaweza lima kweli? Kushikwa kila wakati na kushikwa kila wakati. Tangu 2019 mzee anashikwa kila wakati. Tuko na bonded siko hapa, tuko nazo, sio kwamba tutakosa kuzitoa, siko.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, jina.